Sister Kathy, habari za siku? I think hapa ndiyo nyumbani.
Salama. Ndiyo, karibuni.
Nashukuru sana. Ningependa kujua na Watanzania wanaotutazama tuweze kujua jina lako kamili, unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Cassie Kabwita.
Nashukuru.
Ndiyo, lakini wengine wananiitaka King Cassie Kabwita.
Okay. Nashukuru sana. Mimi kiujumla nimefurahi kufika hapa nyumbani unapokaa, na kama unavyojua kwamba lengo letu sisi Watanzania tumekupendekeza kwamba wewe uwe balozi mhamasishaji wa jumuiya yetu ya Tanzania.
Ndiyo,
Sasa nikaona ni bora nije nifike ni wapi unakaa, ili kwa emergency siku na nyingine tena.
karibu.
Nashukuru sana kukufahamu nyumbani, lakini zaidi ninataka kujua kwamba Watanzania wamependekeza kwamba wewe uwe balozi, wamekuamini.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa sijajua tutegemee nini zaidi kutoka kwako
Kwanza na ningependa kuwashukuru sana Watanzania ambao wako hapa nchini Zambia ambao wameni trust mimi kuwa balozi wa hii jumuiya, na kitu ambacho tunategemea sio kutoka kwangu, lakini ni kutoka kwa timu. Unaona, kitu ambacho tunategemea kukifanya ni kuwasaidia, tusaidiane kama Watanzania ili tuishi kwa pamoja kama familia moja, sababu wote tumetoka Tanzania, tuko hapa na tunatakiwa tuishi kama familia moja, sababu tumeacha familia zetu huko huko Tanzania, lakini tuko huku hatuna mtu, hakuna mtu ambaye tunamtegemea kama ndugu yetu, lakini tukishikana pamoja kama Watanzania ndo hapo tunasikia tuko nyumbani na tunasikia kufanya biashara zetu na uhuru, unaona.
kama familia moja, kama familia Tanzania. Ndio. Nashukuru,
So kitu ambacho sisi kama team, wewe na kila mtu tushikane, tusiangalie kwamba hii jumuiya ni ya mzee Emmanuel au ni ya mzee nani au mama nani, au sababu Cassie ndo balozi wetu tunamtegemea afanye hivi. Mkinitegemea kufanya kila kitu nitafeli, sitaweza, sababu nitakuwa na mambo mengi ambayo nitashindwa kufanya kazi zangu. So what I am saying ni kwamba tushikane pamoja, tufanye kazi as teamwork. Hapo ndo tutakuwa na mafanikio mengi, na siwezi hata kuyataja hapa, sababu teamwork tunaweza tukafanikiwa kwa haraka na makubwa.
nashukuru sana. Wewe umekaa sana Tanzania. I hope napo kwenye kule mlikuwa na chama chenu cha Wazambia wanaoishi Tanzania, na ndio maana tunaokujua tukaiga na tukatamani na sisi mambo yale mazuri ambayo Wazambia mlikuwa Tanzania mpaka mkawa mnaishi kama mko nyumbani. Utusaidie na sisi, ni vitu gani ambavyo nyinyi kule mliweza mkaona mpaka jumuiya ikawa na nguvu sana?
Well, sisi jumuiya yetu ni kubwa na bado ipo, na simu yangu nimeacha nyumbani ndani.
Ndani? Ndio.
Yeah, ningekuonyesha hata WhatsApp group hivi, kuna mambo mengi kwenye ile jumuiya yetu, tuna discuss mambo mengi. Tulivyokuwa na politics kipindi cha uchaguzi, kila mtu alikuwa involved, kila Mzambia Tanzania alikuwa involved kwenye economic issues. Tunaungana, tunasema kama Wazambia hapa Tanzania tuna contribute, how are we going to contribute kwa haya mambo ambayo yako nyumbani, unaona.
Yako nyumbani. Okay.
Na kule tunasaidiana. Nikiwa nimeumwa, naumwa pale, sina ndugu yangu, sina nani, na post tu kwenye ile WhatsApp group nasema, jamani, mi siko sawa, naumwa.
Okay. Naumwa.
Watu wanakuja kukusaidia, huyu anakuletea sijui matunda, huyu anakuja nikupeleke hospitali, wengine wanakuja wanakusaidia. Tunasaidiana tu kuishi kama tu binadamu, kama familia, unaona. So ni mengi. Mimi labda nina issue ya passport, una post tu kwenye group jamani, sababu kule kwenye group yetu Balozi yumo, kila mtu wenye balozi wa Zambia Tanzania yuko kwenye group yenyewe na is a member kwenye hiyo group, analipa membership kwenye hiyo.
Ndio. Na barozi wa yumo kwenye group
So nikipost kwamba jamani, nina shida na passport, balozi ameona, watakwambia njoo ofisi.
passport. Barozi anaona naye pale.
Unaenda kule, watu wanakusaidia. Jamani, mimi huku ni sijui naumwa, sina hela nini. Kuna watu ambao watakuja kule, wana donate. Huyu anaweka sijui 1,000, 1,000, 1,000, inakuwa 10,000.
Sasa dadangu, wewe unaongea Kiswahili kizuri sana. Ulikaa muda gani kule sasa? Kwa sababu mimi nimekaa hapa lakini bado Kinyanja siongei vizuri.
Wewe umekaa hapa muda gani?
Miaka 15.
We kichwa gumu. Kichwa gumu.
Eh?
Mimi nilienda Tanzania mwaka 2000 and 2009. 2009, yes, 2009.
2009.
September ndo nilienda pale, lakini kitu mama alikuwa anafanya kazi ubalozini, lakini mimi kitu kikubwa ambacho kilinipeleka kule nilikuwa na interest ya Bongo Movie.
Mhm. Bongo hivi. Na mimi hiyo ndo nakumbuka ile Zanzibar ile.
So unaona, so mimi nilipofika pale nilikuwa na passport. Passport ni kwamba huyu mama yake ni balozi. Unajua Tanzania mambo, wakisema huyu mama yake balozi, huyu mama yake balozi, kila mtu anakuleta karibu nini nini, lakini hawakuweza kunipa kazi sababu nilikuwa sijui Kiswahili, unaona, nilikuwa sijui Kiswahili.
Eh. Anakukea ni Kiswahili. Eh,
Nakuwa pale na Bongo Movie kipindi kile ilikuwa strict, hakuna Kiingereza, hakuna ya lugha gani, ni Kiswahili.
ni Kiswahili tu.
Na mimi natamani niwe kwenye Bongo Movie.
Nijue Kiswahili kwanza.
Nilijifunza Kiswahili hiki. Najua Kiswahili changu ni mbovu. Watu wengi Tanzania wanasema huyu ni Mkenya, labda ni Muuganda, unaona. Lakini hawaamini kwamba ni mimi Mzambia. Nilijifunza Kiswahili kwa 3 months.
3 months. 3 months. Ulienda ni shule au kwa watu tu?
Mimi tu hapa nyumbani nikatafuta Bongo Flava, Bongo Flava huku nilikuwa nasikiliza Bongo Flava, naangalia Bongo Movie, na nilikuwa na katabu kale ka phrase, Kiingereza Kiswahili, Kiingereza Kiswahili. Na nikamwambia kila mtu ambaye anaongea na mimi, usiongee na mimi kwa Kizungu, achana na mimi. Unataka Kizungu nenda shule, mimi sio shule, mimi nataka Kiswahili.
Nashukuru sana.
Mpaka hapo wewe nikajifunza Kiswahili. Najua bado ni mbovu, lakini kinanisaidia kufanya mambo.
Unajitahidi sana. Sasa kuna hapa tumeanzisha hili tamasha la Nyerere Day ambao tunaenda kulitangaza na tumekupa kazi ya kuitangaza.
Asante.
Na katika hili tamasha la Nyerere Day tutakuwa na Dariso, tutakuwa na Simba na Yanga, kutakuwa na Juanza. Juanza itakutana na ZNBC. Sasa wewe umekaa kule Tanzania, ulikuwa unashabikia timu gani? Najua tu lazima wala kina Kigosi, akina wote wana timu zao. Wewe ulikuwa na mpenzi wa timu gani?
Hivi niulize swali.
Niuliza, karibu.
Tanzania kuna matimu ngapi?
Mengi tu.
Wewe, kuna matimu ngapi?
Lakini timu kubwa ni mbili, nyingi tu.
Mimi najua tu moja.
Timu gani hizo?
Mimi nitakuwepo Nyerere Day, na kama unataka sana kujua timu gani, we njoo, mimi nakuwa kwenye jezi.
Ehe. Yeah. Unashabikia wewe? Kwa leo hapa mwezi leo hapa hutaki kuniambia unashabikia timu gani?
Tapiga jezi langu sababu mimi najua tu timu moja. Hiyo timu nyingine sijui, sifahamu, sijawahi kuisikia.
Sasa nimekuambia vijana wamejiandaa sana matawi ya Zambia kati ya Simba na Yanga, na tunaamini kabisa ulisema unatutafutia mtu ambaye ndo atakuwa na atatoa zawadi kwa timu mshindi siku hiyo.
Okay. So huyo mtu ambaye atatoa hiyo zawadi nitakupa updates ya baadaye, sababu nilimpigia simu aliniambia acha niangalie kama hiyo tarehe nitakuwepo.
Okay. Okay. Okay.
So mi nitakwambia.
Tunashukuru sana dada yangu. Mimi sina mengi ila nimefurahi sana kufika nyumbani na ninakutegemea.